Chama cha madaktari KMPDU kimeapa kuendeleza mgomo wa madaktari wanaofanya kazi katika matawi yote ya hospitali ya watoto ya Gertrudes. Mgomo huo ulianza siku 6 zilizopita baada ya hospitali ya Gertrudes kukaidi kusahihisha mkataba wa kukubali hospitali hiyo chini ya chama hicho. Tayari madaktari 38 walioshiriki mgomo huo wamepigwa kalamu, ingawa shughuli za matibabu zinaendelea kama kawaida katika matawi yote. Tunaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu ambako agizo la kukamatwa limetolewa dhidi ya mbunge wa Eldoret Kusini Peris Simam pamoja na mumewe kwa madai ya kufuja shilingi milioni 5 kutoka hazina ya ustawi wa eneo bunge hilo. Simam anadaiwa kutoa fedha hizo kama malipo ya huduma ambayo haikutolewa. Naye mkurugenzi wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi Mumo Matemu, aliyesimamishwa kazi awali kufuatia agizo la mahakama, sasa amepuzilia mbali tuhuma za ufisadi zilizowasilishwa dhidi yake. Matemu anahoji kwamba taasisi zote zilizohusika na uteuzi wake zilizingatia madai yote yaliyokuwa yamewasilishwa dhidi yake na kupata kuwa hakuwa na lawama. Na kutoka kaunti ya Mombasa, afisi za hazina ya ustawi wa eneo bunge la Kisauni ilivamiwa na mali ya thamani isiyojulikana kuporwa. Wakati huo huo, maafisa wa polisi wamenasa reli yenye thamani ya shilingi milioni 30 ambayo ilikuwa imeibiwa siku chache zilizopita katika eneo bunge la Changamwe. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.